Wafanyabiashara wadogo wadogo katika soko kuu la Virunga mjini Goma, Kivu Kaskazini, waomba viongozi wa AFC M23 kutafuta suluhisho kuhusu kodi mbalimbali wanazotozwa sokoni. Wanawake wakiwa miongoni mwa wafanyabiashara katika soko kuu ya Virunga wamekuwa vilevile mstari wa mbele katika kulalamika kuhusu kodi wanazotozwa.
Chama ilikuwa juu ya kuleta maendeleo. Msoko yetu ya Virunga ina pale juu ya taxe. Tuko tunaona tunalipa taxe za mingi zenye hatucomprendre sincèrement. Hatujue kabisa kama
Ile ni kweli. Ile tu. Pale pale tu.
Hatujue kama zile taxe zenye tuko tunalipa zitafanya nini juu ya soko ya Virunga. Kwani tunasikia kama viongozi wetu tulikuwa nabo banatuiba sana. Tuko sasa na impression eske M20 tuko nalipa bon ba madépôts mimi wanawalipisha kama iko na dépôt anapanga mu $100, chama inasema ilipe $50 kuchama na $50 ipasie bailleur. Sasa tunajiuliza ile $50 chama iko na beba ni juu ya kujenga madépôts wala ni juu ya nini? Ya pili ni juu ya wachuruzi. C'est vrai, tunashukuru kwanza kwani chama ilisikia malalamiko kushi wenye tunaitala. Ilirudisha mataxes zangisi zilikuwaka zamani. Lakini hatujue kama zile taxe ni juu tena kutusaidia kujenga, kwani tuna kama ngisi Goma ilikuwa zamani haiko ngisi iko leo. Na tunajua kama haiyafikia kwenye chama napenda ifikie. Manake napenda vizuri zaidi. Tunaomba kama zile taxe tunazilipa baba, mtusaidie zikwe juu ya maendeleo ya wachuruzi. Bon, tunalipa taxe juu ya tunalipa taxe mensuelle, sijui kama ni taxe ya nini tena. Bon, vile vyote washa vikasie tulikuwa nalipa mbele tunavilipa. Tunaanza kuvilipa kawaida. Mais question ilikuwa naenda zile taxe zetu tuko nalipa ni juu ya maendeleo ya soko wala ni juu ya nini? Ndio ilikuwa pale mimi naenda directement na kwa toilette. La fois passée grève ilikuwa humu. Sasa walipitisha micro juu ya marecensement na mataxe vingine. Kweli chama solution ya kusema vile vyote havitakuwa. Lakini saa bachuruzi iko naenda saa vile ku toilette banabambia watalipa 200 francs, mais en réalité habiko nalipa ile 200 francs. Biko nalipa 300 francs. Tunajiuliza chama nayo inakuwa na ideolojia ya president wa zamani ama?
Mimi natumika musoko. Nilitauliza question. Destin. Tulisema tukiejiandikisha juu kazi. Mais ninakutana kazi Mungu anasema tu ni kazi ya jeshi. Sa gouvernement haina kazi yengine nizipatia population. Kuko volontaire kukia tumika me banakutana ke kazi ya nécessité yako ni ya jeshi tu. Karema hata kia tumika. Na mimi nilikuwa naanzia kutumika mu gouvernement. Mimi nakia kutana ni kazi ya kubeba bunduki. Karema sitatumika. Ni ile kazi moja tu njo iko ama kazi yengine.
Asante sana, tuchukue swali. Bo, mimi najua mu bakubwa na viongozi ni mu bachuruzi muko ndani ya msoko, muko basoko anaingia msoko ana hayapataka kazi, na ndani ya bakarani ba msoko muko basoda anabeba mizigo hayapataka kazi. Sasa hakuna kazi nyingine inaweza kuwa pale kubeba silaha.
Sasa ina ndugu Destin, tutaanza na question za mama Francine. Mumshangilie kwanza na anasema ya kwamba mataxe soko Virunga inalalamika juu ya mataxe. Ni Tia taarifa ya kwanza ya kusema ya kwamba taxe ya patente, Mheshimiwa Liwali wa jimbo letu la Nord Kivu alitosha taxe ya patente. Mshangilie kwanza. Ni kusema ya kwamba lengo letu sisi chama ni kutia taxe moya. Ndugu zangu, tutaelewa sisi wote ya kwamba hakuna nchi ambayo inaweza ikaendelea mbele bila kodi na ushuru. Kama tunaweza fanya makazi ya maendeleo ni kupitia zile kodi na ushuru ambazo tunalipa, lakini zisiwe nyingi. Wanasema zikakuwa nyingi zinaharibu. Trop de taxes tue la taxe. Si ni vile ndugu zangu? Lengo letu sisi chama ni kusema ya kwamba taxe iwe moja. Sisi wote tuko viana vya Goma na tulikuwa ba entrepreneur, tunajua service ngapi ambazo zilikuwa zinatulipisha wakati ya government ya Tshilombo. Tulikuwa tunalipa environnement, tulikuwa tunalipa PMA, tulikuwa tunalipa DGDA, tulikuwa tunalipa hygiène, tulikuwa tunalipa DMAP, tulikuwa tunalipa division ya commerce, tulikuwa tunalipa division ya finance, tulikuwa tunalipa division ya industrie, ndugu zangu, tulikuwa na taxe 48. Mwenye atasema ya kwamba hiyo ngozi ndio inatia taxe mingi ni uongo. Tukasemesha roho yetu, tutajua ya kwamba chama chetu kina nia ya kushusha mataksi na kinaendelea kuzishusha. Tunaelewana vizuri? Hatuwezi kutumika bila kulipa taxe, ile ni uongo mtupu. Tujue ya kwamba wakati tunalipa taxe tunasaidia kwa maendeleo ya nchi. Tusikuwe wagumu sana kuleta mchango yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Wakati unalipa ushuru, unalipa taxe yako, ujue ya kwamba uko na contribue. Kitu kenye aliuliza anasema location. Dépôt unaikamata, chama na kulomba mugabulele loyer na bailleur. Ile nitapandisha kwa wakubwa na utatupatia mapreuves za kusema chama inalomba kugabula loyer. Kama chama inalomba kugabula loyer ni uongo. Chama italomba revenu locatif, taxe yenye ushuru yenye ko lié na location. Uko nasikia? Impôt foncier, ushuru yenye ko lié na udongo njo yenye chama itakulomba, lakini chama haitakulomba ugabule loyer. Ile ni uongo mtupu, na kama ile kaa iko tunailomba ikuye hapa, na kama ni mabandia watakuwa punis sévèrement. Ndugu zangu wa Murara, kuna jambo tatu ambayo tuzingatie vizuri wakati tunalipisha taxe. Tafadhali tusiweke fujo huko, tusikie vizuri. Wakati mtu wetu wa chama wa département ya finance anakia kukulipisha taxe, muulize kitu cha kwanza, ordre de mission. Tunaelewana vizuri? Kitu cha pili, nomenclature ya kazi ambayo yuko unafanyia kazi. Juu kuna wachuruzi wa pilipili, kuna wachuruzi wa ndagaa na kuna wale wachuruzi wakubwa ambao wanafanya uchuruzi ya gros, hawatalipa taxe sawasawa, pesa zao zinalingana, hazilingane, ziko tofauti. Ndiyo maana Hawatalipa taxe sawa sawa. Tunaelewana na nyie vizuri? Baja bata kuwa na vitambulisho yao ili wapate kulipisha taxe. Tunaelewana vizuri? Batakuwa na imprimé de valeur. Imprimé de valeur, wakati unalipa taxe yako watakupa quittance yako. Mwenye ana quittance anachukua pesa anaweka mfuko vizuri, anajendea, ule ni bandia. Tunaelewana vizuri? Tunaomba mutoe ile habari na wale mabandia ambao wanapita kujifanya watu wa kuchukua ushuru wapate kukamatiwa na kuadhibiwa. Si ni vile ndugu zangu? Administrateur unasema uko na okay.
Wakazi wapenzi, jambo tena, habari za saizi. Tunashukuru sana équipe ya mobilisation ambayo tufikia kukuja kusikia shida na swali zetu. Tunasema kabisa karibu. Nilitaka kuleta pendekezo kidogo kwa majina, naita kwa jina la Bitwaiki Delphin na kuwa administrator ndani ya marché central ya Virunga. Na waza watu wengi wananifahamia, sivyo? Haya, nilitaka kuleta pendekezo kidogo na kuelewesha wachuruzi wetu kama wanafanya confusion kwa taxe ambao wanaitisha, ambao wanaakize mouvement yetu, kama ayo nalipisha moitié ya pesa ya location. Haiko hivyo, iko ma bâtiment public de l'État ambao walikutana walifanya iko na contrat na gouvernement ambao tumegomboa, si hivyo? Wachuruzi wengi wanajua. Na hiyo wakati tulikuwa na mazungumzo ku direction générale, tulikuwa na maprésident wa marché, tulikuwa na maprésident wa association, tulikuwa na comité nzima ya marché, si hivyo? Hiyo tukazungumza hivi, wale wote ambao walikuwa wanaoccuper mabâtiment public de l'État walikuwa wanalipa kwa mfano $50, kwa walikuwa wanalipa $20, kwa walikuwa wanalipa $15, kwa walikuwa wanalipa 100, kwa walikuwa wanalipa 150. Niko napenda kuelewesha Mama Francine vizuri kwa hiyo swali ya suli zake tena, si hivyo? Na wenyewe walikuwa wajue hapo. Hiyo tukakubaliana na wachuruzi ambao wanaoccuper hiyo ma dépôt public za l'État, kama mwenye anajua anatumikia ndani ya dépôt ya l'État na analipaka $50, FCM 23 tukakubaliana na wale wachuruzi kama watakuwa wanalipa hiyo moitié ya donc ni 50%, 100%, na bakia na 25%, 50% na shie chama tunabeba 50%. Wakati ya vidole yulu, kama kuna kuwa mwenye atashindwa hiyo shurti, aturudishie ile bâtiment yetu, shie peke tuikamate en charge. Wachuruzi wote wakakataa, wakasema tunakubaliana tutalipa hiyo. Hiyo ilikuwa kuelewesha wao wachuruzi wenyewe hawajui. Ya pili tukazungumza hivi, wakati ambayo walijikuta juu inakuwa confusion taxe ya étalage na hiyo taxe ya location ya bâtiment public, wanasema taxe inakuwa mingi, na jibu tujibu hii jibu yake ya pili, taxe haikukuwa nyingi, ilikuwa tunalipisha 500 francs, ilikuwa taxe ilikuwa journalier, si ndio? Ilikuwa taxe ya étalage. Wakati yenye malalamiko ilikuwa mingi, unasema shida, tunajua kama tuko mahali mbaya, tukamwambia wakubwa, tukawaita wakakuja, tukazungumza pamoja, wakarudisha taxe kama vile ilikuwa ancien système. Ancien système, si ndio? Kuna secteur, shi tunalipisha kwa secteur, soko yetu ya Virunga inakuwa na 36 secteur. Tunakuwa na secteur yenye inalipisha $3, tunakuwa na secteur inalipisha $2 na 2.5. Hiyo tukakubaliana na wachuruzi wote, na ndio system ile yenyewe wachuruzi walifurahia, si ndio tunafanya? Eske ile inaleta shida? Ile inaleta shida? Na waza hiyo wakuu walitatua. Watu wasifanye confusion, taxe yenye iko ya mabâtiment na taxe ya soko inapishana sana. Taxe ya étalage na taxe ya mabâtiment public de l'État Inapishana sana. Asante.
Asante sana. Mbele utoke bwana administrateur, kuna swali ya latrine publique WC. Mama anasema ya kwamba ilitiliwa 200 francs, lakini mshangao mkubwa wakati watu wanaenda ndani ya WC wanalipa 300 francs. Si vile tupatie mwangaza kuhusu hiyo, na kama ni ubandia ile 300 itoke ishuke 200 francs.
Asante kwa neno kiongozi. Nafikiri hiyo swali ya latrine publique ndani ya marché central ya Virunga pia wakubwa walitatua. Na kuhusu hiyo latrine ya marché Virunga, hiyo latrine publique isiyo marché ama administrator ama comité ya soko ndiyo inafanya contrôle ya hiyo toilette. Hiyo ni jambo inahusu viongozi wakuu, siwezi pata swali ama jibu. Hiyo latrine publique kwa leo kulikuwa wacontracteur walikuja, walitoka ku gouvernorat, walikamata contrat na gouverneur, wakakuja wakasema watajenga na wani hiyo wao wanafanya perception ya hiyo malatrine. Wakati wakuu viongozi walikuwa ndani ya soko, kulikuwa na wenyewe na wachuuzi wote, wakasema latrine watu watakuwa nalipa 200 francs. Alors hiyo ya 300 francs wakati iko mimi nasema ni entreprise ambayo ilifika inaangalia 200 francs avec macalculs hayo ambayo ilifanya na makuta ambayo iliinvestir, inakutana inakuwa chini, wanashusha latrine, hawataweza kupata pesa yao. Ndio maana walitia kutwasa, isiyo gouverneur, isiyo sisi administration au comité, iko entreprise ndio top 5 jina hiyo entreprise ndio inagérer latrine na ndio ilitia bei ya 300 francs. Asante.
Asante sana ndugu zangu, tuelewane pale vizuri ya kwamba chama chetu cha AFC M23 hakuna kiongozi special, si vile? Sisi tuko watumishi wenu nyinyi raia.
Mwaka Kubuya, moja ya uhamasishaji katika kundi la AFC M23, akiomba watu kujenga umoja.
Pacifique ni kukuwa na ishi mzuri, ile mambo ya ukabila, ubaguzi, watu wanakuwa wanavitosha mwakili. Njo ya maana ile. Donc ni kusema watu wanapashwa ishi zile langue zetu zote, ile diversité ya malangues njo utajiri ya nchi yetu. Basi baambie que nchi yetu iko na utajiri. Utajiri ni ile diversité ya malangues yenye kama uko Mushi unaweza enda Butembo unafungula boutique yako, na wa Butembo anaweza fika Bukavu anafungula boutique yako. Uko Muhutu unaingia ku niveau ya Beni unafanya maactivités zako, na ule wa Beni anaingia Rubaya anafanya maactivités zake. Ile njo Kongo yenye tunapenda ikuwe, hapana Kongo ya ubaguzi. Njo ile sasa tunasema cohabitation pacifique, tunapenda peuple congolais ivivre mu ile situation.
Hii ikiwa mfululizo wa hamasa zinazoendeshwa na M23 katika maeneo mbalimbali kuhusu ujenzi wa umoja, amani na usalama baada ya vita vya muda mrefu, akisema Daniel Muderwa, mkuu kiongozi wa uhamasishaji wa wakazi.
Tuko hapa kwa soko la Virunga ili tulete mahubiri kwa wakaaji wetu wa Virunga, tukiwahimiza kupendana na kuishi pamoja, kuishi pamoja ndani ya upendo, kwa maana tunagundua ya kwamba ile kutengana kwa makabila ndio inasababisha maendeleo ya Kongo inaendelea kubaki nyuma. Tunasema mkongomani ataishi pamoja, tutaishi sisi wote pamoja ili tupate kusimama kwa kujenga nchi yetu ya Kongo. Government ya Tshisekedi iliweka chanjo mbaya, mbegu mbaya ndani ya raia ili raia wakataane, na pale anatumia mbinu tofauti kwa kuleta miradi tofauti ya uporaji wa mali yetu ya Kongo.
Unajua miradi ni nyingi ambazo huyo bwana amesha kutuletea. Mradi wa Sanjour, alituletea mradi wa Sanjour ikasababisha ya kwamba anapora mali kiasi cha 6 milioni de dollars. Akatuletea mradi wa Rame, hiyo mradi wa Rame ilisababisha ya kwamba alipora pesa ndani ya kila Kongomani, kwa simu yake walimupora pesa. Anasema atafanya mabarabara kutoka Kivu hadi kufika Kinshasa. Hakuna yale ambayo tulitizama hapo, alipora mali zaidi ya 1 milliard de dollars. Ndugu zangu, hakuchokea pale, analeta mradi wa 145 territoire pale, anasema atajenga masomo nzuri ndani ya kila kata, atajenga bureau administratif nzuri, atajenga mahopito nzuri ndani ya kila kata. Tunakuja kutizama ya kwamba hizo miradi zote ni kwa kupora mali yetu sisi Wakongomani, na jamaa moja ndio ambayo inapora mali yetu. Sisi tunakataa, chama cha AFC M23 tunasema Wakongomani watasimama wote kama mtu moja na kuweza kutetea maendeleo ya nchi yetu ya Kongo.
Asante. Mimi ni Dr. Binitambwe, MTV1 News toka Goma.